Nimewaita kwa jambo dogo, ni kwamba nimepokea barua kutoka kwa wabunge wawili, Mheshimiwa Maulid Saidi Abdalla Mtulia, mbunge wa Kinondoni kupitia chama cha C.U.F au CUF, lakini pia nimepokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Godwin Oloyce Mollel, mbunge wa Siha kwa chama cha CHADEMA. Wabunge wote hao wawili wamenitaarifu katika barua zao kwamba kwanza wamejivua wanachama wa vyama vyao, kwa maana ya Mheshimiwa Mtulia amejivua wanachama wa chama cha CUF na Mheshimiwa Mollel wa Siha amejivua wanachama wa chama cha CHADEMA. Kwa hiyo ni taarifa ya kwanza kwamba wamenitaarifu kwamba wamejivua wanachama wa vyama hivyo. Lakini taarifa ya pili ambayo wameniletea katika barua zao hizo ni kwamba wamejivua nafasi zao za ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kwa barua hizo na kwa sababu hizo mbili ambazo wameniandikia, na mimi ningependa kuwaambia Watanzania kupitia kwenu waandishi wa habari, wanahabari kwa ujumla, kwamba kwa hatua hizo walizozichukua kufuatana na sheria na taratibu zetu na katiba ya nchi yetu, ningependa kuutangazia umma kwamba wabunge hao wawili, Mheshimiwa Maulid Saidi Abdalla Mtulia na Mheshimiwa Dr. Godwin Oloyce Mollel, sio wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia leo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuambia umma kwamba rasmi sasa jimbo la Siha na jimbo la Kinondoni ni majimbo ambayo katika lugha ya kibunge tunasema yako wazi, yani hayana uwakilishi bungeni kwa maana ya kuwa na mbunge. Baada ya hayo mawili kufanyika, nimeshachukua hatua ya kuiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi barua rasmi ya kuwataarifu hayo niliyosema, ili sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kuchukua hatua zinazotakiwa kadri ya sheria na taratibu walizo nazo kama tume. Taarifa yangu ilikuwa ni hiyo kwenu na kwa Watanzania. Asanteni sana kunisikiliza.